Okay, naam, wanasema mkono shavuni. Hii sasa umefika muda muwafaka kabisa ambapo katika haya ni matokeo ya kidato cha pili mwaka 2022. Haya hapa jukwani kabisa tumeweza kukuwekea hapo katika habari picha kama unavyoona, bila kusahau hii ni Ngosha TV, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Jaribu kubonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za habari, za michezo, koram, picha, video na toleo maalum na ajira pia na notisi. Katika upande wa matokeo ya kidato cha pili 2022 ni haya hapo, ambapo jijini Dar es Salaam Baraza la Mitihani Tanzania, hilo sio jingine bali ni NECTA, siku ya Januari tarehe 4 mwaka 2023 limeweza kutangaza matokeo ya kidato cha pili na darasa la 4 mwaka 2022, na matokeo ya kidato cha pili haya hapa na kuja kukuletea hivi karibuni. Na tukielekea katika upande mzima wa ufaulu wa darasa la 4 umeweza kushuka kwa asilimia 3.35. Hii ni katika matokeo ya ufaulu wa darasa la 4 umeweza kushuka kwa asilimia 3.35. Je, wanasemaje viongozi? Hii ni TAMISEMI nayo imeweza yaeleza vigezo vya uteuzi wa shule za bweni. Okay, hapa kidogo inabidi watu tuwe makini kidogo tuweze kuwasikiliza TAMISEMI. Hiyo ni ofisi ya Rais TAMISEMI imefafanua suala la wanafunzi 4,224 waliochaguliwa kidato cha kwanza kwenda katika shule za bweni, ikisema kuna vigezo vya wazazi vinavyotumika katika kuwachagua wanafunzi. Hivyo imeweza kusisitiza kwamba wale ambao wameweza kuchaguliwa kwenda mabwenini waende mabwenini, na wale ambao wamechaguliwa kwenda day waende day. Hivyo ina maana serikali imewachagua kwa kupitia vigezo vyao rasmi. Na tukiachana hii habari, pia kuna taarifa hapa mezani kuhusu huyu bwana aliyodaiwa kumuua baba yake saa chache kabla ya kuingia mwaka 2023. Ni masikitiko, na hivyo ndivyo ilivyo na unavyoweza kusema, baada ya mzee wa miaka 81, sio mwingine bali ni Dionis Rimo, huyo ni mkazi wa kijiji cha Nduweni, kata ya Marangu Magharibi, wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, kudaiwa kuuawa. Adaiwa kuuawa adaiwa kumuua baba yake saa chache kabla ya mwaka 2021. Na katika matokeo ya darasa la 4 mwaka 2022 haya hapa, hiyo katika darasa la Dar es Salaam, hii ni Baraza la Mitihani la Tanzania NEC, kwa tarehe 4 mwaka 2023 liliweza kutangaza matokeo ya kidato cha pili na darasa la 4 mwaka 2022, na matokeo ya darasa la 4 ni haya hapa. Nitakuletea hapo katika habari picha tu kiufasaha zaidi utaweza kuyapitia. Pia tuweze kuangalia kuhusu hii taarifa ya Profesa Kitila amkaribisha Boniface Jacob kule Ubungo. Huyo ni mbunge wa Ubungo CCM. Profesa Kitila Mkumbo amemkaribisha mpinzani wake Boniface Jacob wa Chadema kufanya mikutano ya hadhara akisema watashindana kwa hoja katika majukwaa. Okay, inapendeza. Hapa anasema kwamba waliofutiwa matokeo ya darasa la 7 wafaulu kwa kishindo. Hawa ni wale watu ambao walionekana kuwa wamefanya ujanja janja, ubadhirifu pale na kuweza kufutiwa, hivyo sasa wameweza kufaulu kwa kishindo. Hili ni Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA limesema wanafunzi 295,000 kati ya 200,180 waliofanya mtihani wa marudio wa darasa la 7 uliofanyika kati ya Desemba 21 na 22 mwaka 2022 wamefaulu kwa kiwango cha daraja A. Okay, daraja A hiyo nayo naona nayo imeweza kupendeza zaidi kwamba kwa hiyo waliofutiwa matokeo darasa la 7 wafaulu kwa kishindo. Pia bila kusahau bosi baraza la vyama amtabiria Rais Samia tuzo ya Mo Ibrahim. Okay, huyo ni bosi wa baraza la vyama amtabiria Rais Samia tuzo ya Mo Ibrahim.
Okay, naam, inapendeza. Na tukielekea katika upande wa michezo na burudani, tukiangalia ni timu ya Argentina yaweza kutoa kombe la dunia 2022, Messi hivyo naye ang'ara. Pia naye weka ni weke Argentina Ufaransa, chagua basi la kupanda. Okay, chagua basi la kupanda. Okay, basi turudi katika ile sakata letu la habari ambayo limetokea kule Sumbawanga. Hapo ni watu 11 wahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji mbalimbali. Okay, naam, imekuwaje? Hii ni mahakama kuu ya kanda ya Sumbawanga hiyo iliyoketi Mpanda mkoani Katavi amewahukumu kunyongwa hadi kufa watu 11 kati ya 16 waliokuwa wakishtakiwa kwa mauaji yaliyotokea kwa nyakati tofauti tofauti katika maeneo mbalimbali. Okay, hiyo ni kanda, hiyo ni mahakama kuu ya kanda ya Sumbawanga, kanda ya Sumbawanga iliyoketi Mpanda mkoani Katavi, imeweza kwa hukumu kunyongwa hadi kufa watu 11 kati ya 16 waliokuwa wakishtakiwa kwa mauaji yaliyotokea kwa nyakati tofauti tofauti na katika maeneo mbalimbali. Na hukumu hiyo ilitolewa na Jaji Abubakar Mrisha, huku waliokumbwa na adhabu hiyo wakiwa ni Masanja Kitalia mwenye umri wa miaka 32 ambaye alitenda kosa hilo Aprili 22 mwaka 2018 katika kijiji cha Irunde wilaya ya Mlele mkoani Katavi. Na Jaji Mrisha alisema Kitalia alishtakiwa kwa kumuua mtoto Kundi Masanja. Kumuua huyo mtoto Kundi Masanja mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 8 kwa kumkata na kitu chenye ncha kali shingoni, huku chanzo kikitajwa kuwa ni wivu wa mapenzi. Okay, naam. Hivyo ilidaiwa kuwa Kitalia alimtuhumu baba wa mtoto huyo kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mke wake, na kabla ya kutekeleza mauaji hayo alifika katika familia hiyo kumtafuta baba wa mtoto huyo, na mara ya mwisho aliambiwa amekwenda kanisani. Ni taarifa kutoka kule Sumbawanga. Watu 11 wahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa mauaji mbali mbali.